Karibu mume wangu.
Ah.
Karibu.
Asante. Asante. Mbona sikuelewi mke wangu? Nimekuja hapo hata kusema wao mume wangu hakuna. Basi hata unipokee begi hakuna. Haya, nimekuja hapa unanyanyuka unaenda pale. Una maana gani?
Hamna mume wangu, siko sawa tu. Ila karibu.
Sawa, unajua nimekufanyia surprise. Tumetoka kuongea kama siku tatu zilizopita. Nikasema kwa sababu hapa ni nyumbani, sina sababu ya kuanza kuambia mimi leo nakuja au inakuaje. Labda kwa sababu ya mshtuko. Lakini mapokeo mke wangu kweli.
Nilikuwa naenda kuoga.
Hebu tuache hayo bwana. Maana shetani asije akapita hapa, nimetoka na mizuka yangu huko na furaha yangu naenda kwa mke wangu. Tukaanza kuleta kama ugomvi ambao haueleweki hapa. Ah, nimekumbuka mke wangu. Siku anaenda kuoga, siku anaenda wapi? Bwana utaoga baada ya kutoka chumbani. Hebu twende bwana.
Sasa mume wangu, si bora tu nikaoge ili niwe sawa zaidi.
Sasa ndio tukitoka chumbani ndio uende kuoga. Mimi niko chumbani. We, twende chumbani. Nitani. We. Wewe una shida eh? Eh? Haya, unaenda wapi?
Mume wangu, si nimekwambia tangu muda kwamba mimi kuna sehemu yangu natakiwa niende kwanza. Nikirudi kila kitu kitakuwa sawa.
Yaani mimi nimejilaza hapa na kusubiria wewe umeingia, matokeo yake unabadilisha dela unaondoka. Si ulisema unaenda kuoga wewe?
Yaani mume wangu unapenda kukuza vitu vinakuwa vikubwa. Si nimekwambia nakuja jamani, au kuna shida?
Njoo.
Bwana mume wangu, si nimekwambia nakuja.
Ana nini? Jamani. Ndio huyu huyu nayemjua mimi au? Ha? Haya.
Udogo.
Shoga yangu kwanza acha. Hebu nielekeze chooni.
Chooni. Sasa nenda po kulia huko. Ehe, nenda chooni.
Poa.
Mbona chooni? Wewe umemtokea njiani. Jamani, mwanamke kazi. Yaani Mungu anajua kweli.
Hapa sasa safi. Nakaa mpaka chini.
Vipi, imetoka njiani?
Sasa bora hata ingetoka njiani shoga yangu kuliko kilichonikuta mimi leo. Yaani sijui hata nafanyaje, nimechanganyikiwa mpaka nimechanganyikiwa tena.
We, kimekukuta nini asubuhi asubuhi?
Si nimepata danga. Yaani ile naliingiza tu tunamaliza kila kitu, anaondoka. Nachukua maji nikaoge, mume wangu karudi. Na basi bora angerudi angesema hata mke wangu subiri tuzungumze tu mambo ya kawaida. Anataka shoga yangu.
We,
Nampaje?
Wewe una shida eh? Eh? Haya, unaenda wapi?
Mume wangu, si nimekwambia tangu muda kwamba mimi kuna sehemu yangu natakiwa niende kwanza. Nikirudi kila kitu kitakuwa sawa.
Yaani mimi nimejilaza hapa na kusubiria wewe umeingia, matokeo yake unabadilisha dela unaondoka. Si ulisema unaenda kuoga wewe?
Yaani mume wangu napenda kukuza vitu vinakuwa vikubwa. Si nimekwambia nakuja jamani, au kuna shida?
Njoo.
Bwana mume wangu, si nimekwambia nakuja.
Ana nini? Jamani. Ndio huyu huyu nayemjua mimi au? Ha? Haya.
Hapa nimetoka tu kwa nguvu zangu. Yaani sijui nafanyaje shoga yangu, yaani nimevurugwa mpaka nimevurugwa tena mwenzio. Na sina hata nguvu moja, hata niseme nikajikaze, sina.
Nisamehe mume wangu.
Pango lenu zito jamani.
Karibu.
Shem lake. Shem kama shem.
Ah, shem kama shem wa ukweli.
Mbona umetulia tu?
Ah, kidogo kidogo.
Kumbe umeingia.
Ah, nimeingia wa ukweli mwenyewe shemeji yangu.
Umependeza, yani umenawiri yani.
Ah, kidogo, lakini tunashukuru Mungu. Unajua bwana, hizi kazi zetu hizi ni ngumu. Hizi kazi ni ngumu shemeji, kwamba nimefika salama namshukuru Mungu. Wewe unajua kabisa machafuko ya Kongo huko, na sisi madereva tunapata sana shida sana.
Nani?
Yaani nimetoka nimerudi hapa asubuhi, kwa kweli hali pia ni mbaya. Na sijui kwa nini hawachi kugombana wale watu wa Kongo shemeji.
Yaani Kongo jamani. Mimi siendi popote, mimi na Tanzania yangu niko hapa. Nimetulia.
Afu mbona upigia simu afu inaita tu chumbani? Uliacha?
Ndio.
Ah, shemeji karibu. Karibu shemeji yangu.
Yaani bibi, si nimpigia simu njoo mara moja. Ehe, akaja nikamwambia leo ndio tuende kwenye hiyo shughuli ambayo sisi ndio viongozi, yani viongozi vya shughuli. Si unajua shem? Yaani kama shughuli sisi hatupo, hakuna kitachoendelea.
Ah. Ehe.
Akaniambia, oh, shem yako kaingia, shem lako aliingia. Nasema shem tena kaingia.
Kabisa kabisa kabisa.
Ndio mimi nikamwambia basi twende, sio shida. Nikamuombe shemegi yangu twende kwenye shughuli na ubadilishe cha kijola hicho, vae kijola kingine, twende tukakimwage, tukaoneshe miono ya mama huko.
Ni kweli. Mimi nimekuelewa kabisa na hilo swala wala siwezi kulipinga. Shemeji, nimekuelewa na limefika. Ila tatizo shemeji, huyu ameacha shughuli. Nilipofika tu hapa asubuhi ameiacha shughuli. Akimaliza hiyo shughuli basi ataenda kwenye shughuli ya nini? Ya Kisarawe. Na hii shughuli shemeji, nakuomba muda wa saa moja tu shemeji. Kwa kweli baada ya hapo shemeji, mnaweza mkaenda. Na uzuri shemeji, mimi na namba yako. Nitakupigia baada ya kumaliza, bwana njoo mchukue ile shughuli aliyoiacha amemaliza. Kwa hiyo mimi naona hapo hakuna shida yote, au sio mke wangu? Umalize hii shughuli alafu
Yaani hapo shemu mimi yani nimekuelewa. Yaani issue ikoje hapo?
Ndio.
Tunajua basi ni tulikodi ni ya watu wengi, yani twende wote kwa jumla, yani twende humo ndani kwenye basi tukiamshe, yani tufike pale, yani unyama ni mwingi kwa sababu si unajua tena sisi ndio wapambe wenye shughuli.
Ndio.
Yani ile lisali moja nimeona kama ni likubwa sana shemeji yangu. Yani tusaidie tu faster tu.
Sasa shemeji, uzuri kwamba mimi nachoshukuru Mungu ni kwamba tutafanya nusu saa. Nusu saa. Hebu tumalize shughuli baada ya nusu saa. Naomba tukuachie hapa TV uendelee kuangalia hapa shemeji yangu. Baada ya nusu saa tukimaliza mtaondoka. Kwa utavumilia kidogo shemeji. Nusu saa tu. Nusu saa tu.
Basi sawa, nendeni.
Twende kidogo.
Sasa mume wangu usisubiri kwanza.
Yaani hapo tatizo shemu ndio hujaelewa.
Ah, mimi ni mwelewa tu. Hebu twende basi.
Mume wangu nini jamani?
Twende, siwehi kujishughuli Kisarawe. Sasa shemeji, naomba utaongea naye. Hebu kaa naye, ongea naye. Amalize hii shughuli muondoke, unachelewa. Sawa eh?
Yaani Judy na unaniambia tena niende huko ndani kufanyaje?
Hasa unatakaje? Yaani mimi nikionekana kabisa niko upande wako atasanukia jambo.
Sasa mimi nitafanyaje?
Tusongelee kwanza ndani jamani. Hebu tuende kwanza nje. Hapana. Ingiza kwenye frame haina.
Sasa unafikiri mimi nitafanya?
Wewe njoo kwanza huko.
Mimi nahisi mpaka kuchanganyikiwa yani. Sasa una plan gani tena nyingine?
Mimi na mapaa. Yaani naona tatizo nini? Mumeo. Yaani pale si umeona kama jogoo amepanda mtungi. Yaani wake umepitiliza. Unakaribia kupasuka nyumbani na heka heka. Twende kwenye shughuli, twende una shughuli, twende una shughuli. Yaani mimi natamani nikusaidie. Ndio hivyo.
Sasa utanisaidiaje Judy? Hebu niambie basi unanisaidiaje? Mimi mwenzangu naishiwa hadi nguvu.
Sasa Su, wewe na mimi si mashoga. Chako si changu.
Kweli.
Aya, hata jukumu hili nilibebe kama la kwangu.
Hey.
Acha mumeo nikamsaidie.
Shoga yangu mimi hata shoga huo sina. Yaani mume wangu mimi nikupewe ukamsaidie na ninavyompenda. Mimi nilifanya tu kwa miemko, lakini sio kama simpendi mume wangu.
Wema za sasa.
Safi, karibu.
Salama kaka yupo?
Yupo. Haya, mama.
Kwani nani?
Na sijui anakuja kwa jambo gani. Sijui kwanza nikasikiliza, afu nakurudia.
Bwana achana nao, si mtu na nduguye wanaongea, si tuongea kwetu inayotuhusu hapa.
Wewe ongea. Yule mwanaume unamwona kwenye ile alikuta kamuita aanze kumwambia haya mambo haya. Bora hata nikasikize baka nijue na solve vipi. Usiondoke.
Mimi
Lakini tafuta plan nyingine. Sio wewe kumsaidia mume wangu.
wewe usije ukasubutu kuropoka kwetu.
Nisamehe mume wangu kwa yote, makosa yangu yanarudi kama wingu.
Sasa dada, nilichokuitia hapa, unajua mimi nimeishi na mke wangu mwaka wa 6. Namfahamu vizuri mke wangu kuliko kitu chochote. Lakini nilivyokuja kuna vitu kama sivielewi elewi mpaka sasa hivi kuhusu mke wangu.
Wifi yangu.
Vipi kwema lakini?
Wema.
Maana tumepishana hapo nje nilikuwa na mezana na watu. Karibu sana.
Asante wifi yangu, mimi mwenyewe nilikuwa na haraka na mwai huyu kakaangu. Maana alinipigia simu akaniambia kuna mazungumzo anataka tuje tuongee.
Ya kifamilia.
Ana mazungumzo kumbe. Basi sawa, unakunywa soda gani?
Kuhusu soda wewe tulia wifi yangu. Mimi nataka kwanza nizungumze na huyu.
Basi sawa, mimi niko nje, ukihitaji chochote utaniambia.
Haina shida wifi yangu.
Haya.
Wifi yangu kipenzi. Ehe kaka na.
Sasa kulingana na mazingira ambayo niliyoyakuta, naona kuna vitu haviko sawa kuhusu mke wangu. Sasa wewe
Yuko lakini natafuta sioni yani.
hivyo mbona unahangaika wewe?
Kuna kitu natafuta hapo sioni.
Kaka.
Muda niokuhitaji mimi ulikimbia. Unaona kuna wageni unaingia unatoka unaingia unatoka unaingia unatoka. Sasa mbona tulivyokuwa ulikuwa unakimbia wewe? Ulikuwa ukai kama unaingia unatoka unaingia unatoka unaingia unatoka.
Sijui nitarudi tena.
Kaka.
Anajua bwana, anajua.
Tabia mbaya.
Nilivyoingia anajua kwamba nashangaa sasa yupo tu, ilikuwa rahisi tu kumuona. Alikuwa hayupo.
Tabia mbaya.
Kashatoka. Sasa umesikia dadangu? Kulingana na mazingira ambayo unayoyaona hapa mpaka sasa hivi, naona kuna kitu ambacho hakiko sawa kabisa. Sasa bora wewe.
Nimepata mtano sana. Wifi, kuna ile nyimbo mpya, umesikia ile ngoma?
Wifi yangu. Ya nani tena wifi yangu?
Aslay na Marioo.
Sasa hiyo nyimbo kama ya Slay sio ya nani hiyo nyimbo? Simu hapa.
Basi sawa, nita download baadaye kakangu. Mimi nataka kwanza tuzungumze hicho ulichoniitia. Basi samahani wifi yangu, mimi naomba utupishe dakika hizi niongee na huyu kakaangu.
Basi ngoja tu tumalizie hapa kidogo.
Kuna mambo ya familia wakati mimi sijaonana dadangu miezi mitatu. Nimemuita hapa tuongee tatizo nini?
Naelewa mume wangu, lakini subiri tu kidogo nimalizie hapa kabisa, ili nitoka nje nimetoka.
Dakika mbili wifi yangu.
Sawa sawa, wifi usijali.
Vipi ile shamba?
Lile shamba kaka lile linaendelea vizuri. Na hata wale watu ambao uliwaajiri kwa ajili ya kupanda mahindi.
Sasa huwa ni mwanamke mwenzie.
Ndio.
Sawa. Unaweza kuongea naye akakueleza.
Kuongea naye.
Yaani Judy, mimi nahisi hadi kuchanganyikiwa, nitazimia mimi mwenzio. Yaani sijasikia chochote, lakini ninavyomjua mume wangu, ni hiyo issue hiyo hiyo anaenda kumwambia dada yake.
Kwanza huyo dada yake sijui ifi yako asikupe shida. Kwa sababu yeye mwenyewe kwanza ni changodoa tu, tena mzuri sana, tunajuana wenyewe, tuna machata zetu. Sijui umenipata? Tudili na mume wako, tudili hii swala, tutalimalizaje? Uaminifu tutaurudisha vipi anaokuamini? Yaani hicho kitu ndio kitu kinachonisumbua sana, kwa sababu mwenyewe unajua mnanisaidia vingi sana hapa. Ukiachika itakuwaje? Hapana.
Sasa una plani gani?
Sikia nikwambie, mi plani zangu hazifeli, ila tu hazijafika mahali sahihi. Wewe plani yangu ninakwambia mimi nipite na shemegi, umeona mimi nitafaidi au kisa mimi namtaka sana shemegi. Kwanza shemegi sio vitu vyangu. Yaani sina hata muda naye. Haya, nina idea. Twende mtaani kwetu pale. Tumtafute mdada ambaye tutamuingiza ndani na shemegi. Tuwafumbanie, tutengeneze tukio fulani ya tuwafumbanie, alafu ile bomu tunamwangusha shemegi.
Yaani wewe Judy.
Yaani shemegi anavaa bomu, hapa ishavaa.
Hivi Judy unafikiri rahisi? Yaani wewe unachukulia ni kitu rahisi mimi nikatafutia mwanamke eti nimletee mume wangu? Kweli Judy unafikiria wewe? Mimi nawezaje kumpa demu mume wangu? Yaani mimi nimemsaliti tu kwa sababu nilikuwa na miemko yangu. Sio kwamba simpendi mume wangu Judy, nampenda. Siwezi kuchukua mtu huko nikamletea mume wangu. Nikaharibu ndoa yangu mwenyewe. Yaani nivunje ndoa yangu kwa hii mikono yangu yote miwili, nivunje ndoa yangu. Ah, Judy wewe ufikirii yani.
Ah, su, tukisema kuvunja ndoa kwa mikono miwili umeshaivunja muda tu. Hapa tunaitengeneza, tunataka tuijenge tena itabaki.
Kwa kumpa mwanamke. Judy, kwa kumpa mwanamke narekebisha ndoa yangu au unaenda kuiharibu zaidi?
Sasa watafanya naye.
Ah, Judy hapana.
Sasa kama upendi vyovyote basi fanya mimi nipite tu kama rahisi tu, mimi napita sichapu kwa haraka.
Sasa Judy unachukulia rahisi kwa mume wangu.
Kama unanunua mali.
Nene baby vya nini saa hizi eh? Wamekuja kusema mambo bebe, wamekuja kuleta maji.
Yaani kwanza hapa sijui mnapiga pigaje hapa, ni kama mnacheza cheza vipi, kwa sababu mimi sijaelewa muuza maji anakuta bebe alafu tena anapata na muda kukushika. We Mungu wangu, ndio kituko kenyewe hiki.
Oh.
Su.
Sasa sikiliza. Mimi kama umeshaniletea maji nashukuru, unaweza pia kaenda. Mimi saa hizi siko sawa. Alafu iwe mwanzo na mwisho, yani tufanye kama hajawahi kutokea kitu, tusahau kila kitu. Tusiitane tena yani.
Wewe. Halafu hiwe ya kwanza na ya mwisho kukanyaga tena miguu yako hapa. We mtoto wa nje ya ndoa. Mtoto huna ziki, mtoto una milahana ko, una hewa tu ya kuharibia ndoa za watu, una hewa ya kutenganisha manyumba ya watu. Sasa nakupa onyo. Haya maji yako usije tena kuyauza hapa, na huyu muone kama kituo cha polisi, na ole wako kuhusu iliyo issue iliyotokea nisikie mtaani. Wewe mimi mwenyewe Mswahili tena yani sijui nikwambieje, mimi mwenyewe tajua sana jinsi ya kudili na wewe. Haya, jichanganye. Jichanganye, mwangalie miguu yake kama fimbo. Mtoto mwenye mwili mdogo, misikio mikubwa, kichwa kikubwa. Jamani, Su, umenivunja moyo. Kituko kenyewe ndio hichi, mwanaume mwenyewe ndio huyu, muuza
Yaani mimi hata sijui na.
Wewe mke wangu.
maji.
Yaani mimi mwenyewe mpaka naiogopa Judy, yani sijui
Mke wangu. Njoo basi uwahi sala wewe.
nakuja mume wangu. Yaani kumekucha mimi mwenzenu mimi. Subiri kwanza siniende.
Yaani vitu vinakuja kuleta hasara kwenye familia, ni vitu vidogo vidogo vidogo. Yaani huyu kaka ni mtamani nimvunje nimvunje, ila uwezo sina kwa sababu niko kwa watu. Yaani ningemkomesha, ila nitakutana naye.
Hii swala ingia toka ingia toka. Hebu naomba ukae hapa basi. Kaa hapa. Kaa hapa ili usipate shida, ingia toka ingia toka. Na mimi naona ni kwa nini nizunguke mbuyu wakati swala ni jepesi tu, kama jipu ndiko likamue live na kikao chenyewe kwa sababu kinahusu kilikuwa kinamhusu mke wangu. Sawa? Kwa naona sasa ni bora nikaliongea. Nikaliongea hapa, unajua saa 6 mpaka sasa hivi. Hey. Hey. Hey.
Yaani hapa Themanini.
Eh.
Nimeingilia kikao.
Ndio.
Mimi nimekuja tu kukupa. Yaani mimi kwenda tena Kisarawe, yani sitaki tena. Yaani nimegairi, yani kutoka na mtu tena hapa niende naye Kisarawe. Nimegairi.
Kwa umemaliza shemeji?
Yaani nimemaliza.
Hapo sawa, hapo sawa.
Ila nina surprise. Yaani surprise nataka nikuombee mdada pale mdogo wako na mkeo hapa nikutengenezea surprise hapa nje. Yaani siwezi kutoka bila kufanya surprise kwa sababu nimekuja leo.
Hapo sawa. Kwa sababu umeniambia umemaliza. Kwa hiyo mimi nitasubiri hiyo surprise kwa sababu ndio ilikuwa inanisumbua kuanzia asubuhi.
Eh?
Kwa hiyo haina shida. Dada, ndo hayo hayo. Yaani ndo hayo hayo, ndo hayo hayo.
Kaka.
Ah, ndo hayo hayo. Hapo sawa.
Twende hivi.
Ila kaka wewe.
Ah, nenda bwana, naye nimekuletea bwana. Sasa si mbeta karibia pia tatu na vimezidi vitenge vya kutosha.
Yaani wewe kaka wewe.
Haya, nenda bwana, wasikilize hao. Hapo sawa sasa. Unajua vitu vingine bwana. Nilivyokuwa naongeongea lugha gongana lugha gongana, Shema alikuwa ameshaelewa pale kwamba namaanisha nini. Mimi na muda mrefu hapa nimekaa miezi mitatu kwa nimevumilia, najua namkuta mke wangu.
Nimepoteza yote, nilipoteza njia, nikaingia lufingo, nikakosa heshima, nikaweka mzigo, roho yangu yashindwa kuelewa. Naomba unisamehe haya majeraha, nisamehe, nisamehe tafadhali, mapenzi yetu yanahitaji lazima.
Wewe mbona unajichekesha sana? Bosi ujifanya pale unanipita kama unijui.
Hamna shoga yangu.
Sasa naona kwa shoga yako ilivyoingia pale.
Si unajua niko kwa kaka na wewe.
Kumbe kaka yako. Su, mimi huyu tunajuana naye vizuri. Halafu tena namdai. Kama ndio wifi yako hataki kulipa madeni. Sasa nimekutoka, nimefanya nguvu yangu yote, nimekutoka pale kwa kaka yako ili uje hapa unipe hela yangu. Nataka changu mambo ya hapa tu.
Sasa tamalizanaje hapa? Mimi nimekuja kwa kaka shoga yangu. Kwani tulipeana hapa?
Wewe mi deni langu lina sehemu moja tu la kulichukulia, lakini kulipana ni popote pale nitakapokuona nikipenda kukudai mimi, unanipa tu hela yangu. We
Nasikia mbona hivyo unataka kunizalilisha? Shida nini kwani?
Haya. Oh, haya. Kwani mlivyokuwa mnaongea na kakako mnaye mlikuwa mnaongelea kuhusu kitu gani? Yaani alikutia nini? Yaani kama vile unaanza kumuelewa kwa kitu gani?
Kaka yangu kanipigia simu. Kaniambia tuna mazungumzo na mazungumzo yanamhusu wifi yangu. Kwa hiyo mimi ndo nimetoka huko nimekuja huku kuja kumsikiliza.
Wewe. Unachoka nini sasa na wewe? Mbona unajichekesha sana wifi yako? Eh?
Yaani nachoka kwamba kumbe mnajuana.
Ah, kuhusu nini? Wewe unanidai. Ndai, kwani mna shida gani nyinyi?
Eh?
Mna shida gani?
Aka, mimi na shida. Mimi naweza kuwa na shida ndogo ndogo mwenyewe unajua mimi sinaga shida. Huyo ana shida. Anayekuwa na shida ni wewe na madeni ya watu.
Sawa, mimi nakuja jamani.
Eh? Unasikia wewe na madeni ya watu.
Sasa mbona una kigumizi?
Wewe nayo vipi?
Na basi sawa, mimi sijui kwa niendelee nakuja, umesikia?
Wewe. Eh? Sawa wifi yangu.
Nakuja.
Mwache aende, wewe unataka kunizalilisha. Uone hata aibu. Wewe watu kidogo 50,000 nikitembea 50,000 nikigeuka 50,000. Je, ningekupa 500,000 sinsinge hata enda chooni mimi.
Mimi lengo langu sio kukudhalilisha, mimi nataka tu uniambie. Kwani vipi? Mbona mimi sielewi hata shoga yangu mwenyewe anaeka heka, wewe naona unakuja kwa kakako. Kwani vipi nini?
Kakaangu alinipigia simu shoga yangu. Kunipigia simu akaniambia na mazungumzo na mimi. Mimi tena si unanijua sijapoa sijatulizwa. Siogopi dudu wala mende. Nimetoka papa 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 mpaka mule ndani. Kila tukitaka kuongea wifi yangu kama amechanjwa kwenye miguu mara pa eh.
Eh?
Kisha maziwa kuna nini wewe na wewe? Ah, hebu subiri. Nini tena shida?
Wewe, huku umefuata nini jamani?
Mimi nimepata hela yangu tu.
Sasa kama umefuata lako mbona imekuwa hivi? Wewe vipi jamani, kuna nini? Eti jamani, Mungu wangu. Wifi! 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 Jamani wifi! Wifi njooni! Njooni jamani!
Ah, mbona kisha maziwa?
Jamani, jamani.
Eh, Mungu wangu wewe. Ya Rabbi Allah.
Kaka, mimi sielewi mwenzenu mimi. Mimi sielewi jamani mimi.
Kaka.
Kaka unafuata nini hapa? Unafuata nini? Kaua! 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 Kaua!
Wewe.
Sijui jamani.
Kaka, wewe mimi kakimbia. Kakimbia kaua.
Nyie ni mzima huyu.
Kaka jamani.
Wifi basi, nyamaza jamani. Mbona unalia hivyo?
Kakaangu umezaliwa wawili tu.
Hivi wewe. Mbona unaniletea unafiki sana? Ha? Mbona tafuta kuleta uchuro ndani ya kaka kwa nyumbani kwa kaka yako? Nani kakwambia kafa huyu? Ha? Mimi na uchungu zidi hata wewe, yaani uchungu wangu una mara 100 hapa. Mimi hata kikasi kutatu hapa hajaamka, mimi nipo tu.
Mimi nipo tamlinda. Shemeji ukipata siku 3 hata 4 hata wiki moja tu.
Kaa kimya.
Mimi nitakulinda. Huyu ajabu.
Kaa kimya. Kaa kimya. Angekuwa ni ndugu yako ndio amelala hivyo, ungekuwa unaongea hivyo. Ungekuwa unaongea hivyo. Vipi mwambie huyu, sisi tumezaliwa wangapi?
Mnanichanganya jamani.
Alafu unamtia shoga yangu stress. Unampagawisha huyo. Huyo unajua kwa hali gani? Wewe ukipoteza kaka si kitu cha kawaida, sasa ukipoteza mume.
Wewe. Wewe.
Mume wangu.
Kaka. Kaka.
Wewe unamuumiza upendo gani huyo kujiendekeza?
Kaka. Kaka unanijua mimi? Kaka.
Shem. Shem baba.
Mume wangu.
Usiogope, uko na mimi. Uko na mimi hao wote hakuna hata anayekulinda zaidi yangu mimi.
Kaka yangu amka.
Karibu Shem kwenye ulimwengu tena.
Kaka yangu amka, mnafiki mkubwa wewe. Kaka yangu amka.
Hebu ngoja kwanza, ngoja. Yule kijana yule sio anauza maji, sio anauza nini, alikuwa anataka madumu yuko wapi? Na uhitaji yule kijana yule.
Wewe si unamjua?
Ah, sasa sio anauza maji, sio maji, sio maji.
Sasa mume wangu wenyewe umetoka kuumwa.
Ah, mimi
Anamjua huyu wifi, anamjua.
Sasa yeye wa nini wifi? Hata kama huyo kijana akija mtu ametoka kuumwa tumlete tena vijana wa nini hapa hivyo?
Sasa wewe mbona unapenda
Kaka anamtaka, unamjua, kamlete.
unajua kula ni tatizo gani wewe? Fikiria, sio unataka wewe kaka yako. Unaona?
Mimi namtaka yule kijana, sijalala.
Wewe kamlete.
Kiomba. Dada.
Wewe mbona nifanya sana mimi namjua.
Shemeji.
Shemeji yangu wala mimi nilivoka na kulinda kwa kila hatua.
Naomba yule kijana aje hapa. Naombeni sana. Yaani naombeni.
Kaka anamjua huyu.
Basi naomba tu aje.
Kwani shemeji, hivi shemeji si bado anajitambua?
Itakuwa sasa naomba yule kijana.
Aha, yaani ule kijana ule muuza maji.
Alikuja hapa kaniomba madumu, akasema ana hela yake, sio ana hela ya maji, ndio namuomba. Ili hela yake nimpe aliyoniomba, aliniomba hela.
Kwa hiyo shemeji nikamwite kihalali kabisa, hakuna hata kitu kidogo.
Nimpe hela yake.
Hela.
Kamlete.
Hela yake nimpe, na wadai hela ya maji. Wewe ulimpe hela ya maji?
Hapana.
Hukumpa eh? Ah, ule shilingi 3000 sio? Basi lete. Madumu yake ameshachukua yote hapo?
Sijui mume wangu kwa sababu sikumfuatilia.
Basi kama hajachukua naomba niletee nimpe hela yake.
Aha, sasa shemeji, bosi unaumwa.
Ndio.
Alafu wale watu ni watu wanakuwa wanajazwa na mapepo fulani hivi. Wewe ile shilingi 300 nipe mimi napelekee.
Kamlete yule kijana, kwani shida ipo wapi? Kamlete kakaangu anamtaka.
Mimi namuhitaji hivi.
Alafu sikiliza nikwambie, wewe usijifanye umjue yule kijana, mimi na wewe tunajuana.
Wewe kijana nini wewe?
Wewe kamlete yule kijana. Mimi na yeye hatukai naye yule kijana mtaa mmoja. Mimi sijui nyumba lakini wewe si unaijua.
Jamani, sikilizeni. Dada, hapa kwa nani?
Kwako kaka.
Hapa kwa nani shem?
Kwako shemeji yangu. Mimi naenda kumleta.
Stand by. Mguu upande.
Mguu upande.
Haya, tembea mbele.
Mbele kushoto.
Lete kijana hapa. Sasa unamfanya wa nini?
Umeona?
Anamjua.
Tunamwona sasa anatafuta masababu mdogo wako.
Nenda kamlete.
Hanijui simjui. Lakini unajifanya unanijua sana. Wewe dada jishikilie.
Shemeji. Shemeji.
Usibadilishe mada, kamlete.
Shemeji, nilikuahidi kile kitenge cha Kongo.
Sema.
Lete kijana.
Afu shemeji, kuna wavulana wengine wa mtaani ni waharibifu shemeji yangu, atakuja kuharibu jambo. Shemeji achana naye.
Kamlete, unalia nini?
Niletee. Niletee yule kijana. Yatuzalika wenyewe 3000 mke wangu. Shem lete. Kitenge chako kipo kabisa nimekuwekea.
Sasa su.
Sawa.
Huyo ibilisi yako. Wewe shemeji ndio na huyo aondoke.
Wewe andaa kabisa ile kitenge. Shemeji akija.
Niondoke kwa kakaangu, niondoke kwa kakaangu, mimi mtumwa.
Dada, hatuwezi kuzalika kwa jeshi 3000.
Ni kweli kaka.
Yule kaka sio kanifanya nini kashuhuda nimetoka chini. Kwa jeshi 3000. Tuzalika kwa 3000. Haiwezekani.
Hivi hivi yule kaka unamjua eh?
Anataka tu maji, naona
Anaonekana ana tabia za bangi bangi yule kijana.
Maji tu.
sijui kwa kweli.
Usikuta hata alimpulizia kaka madawa ili aibe.
Sasa mume wangu
Alafu nisikia joto nini jasho lina.
tena basi hata ndani kidogo.
Ah, ndani hapana, naomba yule kijana aje.
Kweli kaka, mwache tu, ngoja nimtetee tu.
Aje tu yule kijana.
Nasikia afya yangu, ngoja nikusaidie.
Haya sawa.
Aje tu yule kijana. Israeli kabisa unaona sio Israeli sio nani bwana, una manyota nyota sio mangapi haya. Mke wangu nakupenda. Wangu wewe nakupenda.
Asante.
Mpaka sisi unajua saa ngapi? Saa 11.
Ndio.
Ninahesabu masaa 11. Ehe. Hapo sasa sawa.
Kaka nyanyuka tena.
Ngoja ninyanyuke sasa nikae. Jamani.
Ndio pale juu kaka.
Nakaa kabisa.
Basi ngoja nikuwekee mto nyuma.
Hapana, zaidi hapana.
Hivyo hivyo.
Mtu hapana. Mtu hapana.
Haya.
Tukae tu.
Kaa hivi kaka, mimi sitaki hayo mambo.
Hapo sawa. Bwana karibu bwana. Kaa hapo chini.
Karibu kae kaka.
Kaka.
Asante.
Sawa. Shem, njoo kae chini.
Watu msilazimishe leo mimi nimegeuka mlinzi. Yaani mnaingia nyumbani watu wa ajabu sana, itabidi nilinde mlango.
Ndugu yangu. Naomba tuendelee pale tulipoishia. Yule uliodai unamdai pesa yako, ulikuja kudai akakujibu vibaya. Sawa? Na ni mtu wako ambaye ulilala naye siku ya leo asubuhi. Kwa sababu mapenzi hayataki kudhulumiwa. Mimi nafahamu kupenda. Nafahamu jinsi unavyompenda mtu. Leo ulivyoniambia kwamba ndio kwanza kwa kweli umempenda na huwezi kumwacha. Sijui umenielewa? Sasa mimi niko hapa kukutetea. Mtu asidharau mapenzi yako. Naumia. Ni nani katika hawa?
Sio huyu bwana.
Sio huyu.
Ni huyu hapa.
Ha? Wewe umechanganyikiwa? Shemeji ukachanganyikiwa. Shemeji ukachanganyikiwa. Wewe umeua mtu. Wewe si date na mimi, date na mimi.
Hebu subiri kwanza. Hebu subiri kwanza. Mbona una haraka haraka kama mchele? Hebu naye kaka msamani. Yupi ambaye ulilala naye?
Hivi wewe akili una?
Huyu ndio mpenzi wangu.
Hivi hali ya kakako uone? Shem. Shem. Shem usifanye chochote.
Wewe usijifanye una huruma utafikiri upo katika kituo cha watoto yatima. Wewe kaka, asikutishe kwa lolote sawa? Hizo nyama hata kwenye sambusa zinapatikana. Yupi ulokutana naye wewe mwakuwa mkweli? Hebu muangalie vizuri wewe kaka wewe. Ngoja masi yangu, muangalie huyu vizuri ndio huyu.
Namjua.
Wewe.
Huyu.
Subiri. Subiri kwanza.
Jesus.
Subiri. Huyu ndo naye
Ndio ya asubuhi.
Na kwenye nyumba ipi? Kwa kumbukumbu zako. Ni humu ndani?
Ni humu ndani.
Ni humu ndani. Na mkaingia kule.
Ni humu ndani. Ndio.
Kaka huyu anaumwa huyu. Itakuwa anaumwa.
Wewe. We.
Kaka wifi yangu hawezi kufanya hivyo kitu.
We. We.
Hawezi.
We.
Nyie.
Shem.
Kaka huyu mgonjwa, wewe mgonjwa kaka.
Dada, nitaanza kuonyesha action kwako.
Ah ah.
Mimi nafahamu.
Wewe muongo huyu muongo.
Ishi hapo hapo. Tumeishi miaka 6. Si ndio? Zile pilika mpaka leo saizi ni saa 11. Majibu yamepatikana saa 11. Naomba ueleze ukweli. Kama kweli unanipenda, naomba ueleze. Huyu kaeleza ukweli. Shem. Shem.
Shem nimekauka.
Shem.
Nimekauka.
Shem.
Nimekauka.
Ah, maisha yangu Shem. Hivyo vidole vidole mimi sitaki.
Kaka usiwe mkali kaka. Utamtisha wifi atakuja kuongea uongo kaka. Lakini huyu nishaona huyu anataka hela huyu kaka.
Wagombanishi mtaani hapa.
Wifi sema ukweli hata usiogope mwamini, najua wifi yangu nakuamini.
Shem.
Yesu.
Kwanza naomba nisamehe sana. Nisamehe kwa yote ambayo kuanzia asubuhi mpaka muda huu. Pia nisamehe kwa sababu sikudhamiria hata sikufikiria kufanya kitu kibaya mume wangu. Najilaumu sana. Nilaumu. Pia najiona kama mkosaji mbele ya kila mtu.
Sio unaongea nini?
Shem. Muona mkono ulivyojaa, utajaa usoni.
Nangu nahisi kwamba nimejidhalilisha. Ila sikuwa na namna mume wangu. Sikuwa na jinsi. Ile juzi uliponipigia simu usiku.
Ile kwa na chati.
Nikajikuta tu kwamba nimeingia kwenye hali mbaya. Nikashindwa kuvumilia mume wangu. Kweli. Nikashindwa kuvumilia. Na ndio maana alipokuja huyu kijana ambaye anamzamani. Kweli nikajikuta Naye.
Jesus.
Lakini sikuwa na dhamira hiyo mume wangu, naomba unisamehe mume wangu, sikudhamiria mimi. Mume wangu nisamehe jamani, mimi naona mpaka aibu mimi, jamani. Naona aibu hivi, naomba nisamehe.
We.
Nenda pale.
Kaa. Kaa. Mke wangu. Dada. Shemeji yangu. Kijana. Naweza nikaongea hivi. Hizi simu mimi nimeongea naye juu kuamkia usiku hizi, na sikumwambia mke wangu nakuja. Mimi ndo nimwambia naomba nikuone jinsi ulivyo, hebu cheka kidogo, hebu fanya kama niko na wewe hapo kitandani. Nahisi kwamba tukawa tumeshiriki wote katika ile kosa, na kosa langu mimi kuto kumwambia nakuja, bora hata ningemwambia nakuja kesho. Kwa matumizi haya ya simu au kuangalia video za ngono, kuangalia kitu chochote ambacho kinaweza kushawishi pia kama hiyo, sio kwamba sisi wanaume ndio wasafi sana, lakini nilimpenda mke wangu, nachohakikisha kwamba nilivumilia, na ndio maana tupo mpaka leo. Nimekaa miezi mitatu mkumbuke. Huyu ni binadamu. Kosa nilolifanya ni mimi, na kama ningekuwa nimerekodi ile video nilivyokuwa namwambia fanya hivi fanya hivi, sidhani kama nilistahili. Huyu alivuta hisia. Hata mimi mwenyewe siwafichi, swali yangu nichafuka. Kwa hiyo uamuzi wangu, nimekusamehe na nimejifunza, kwa sababu Shem, ngoja nimalize. Mke wangu huyu mpaka namuoa, sio kwamba nilimkuta bikira, nilimkuta kashaanza, lakini nilifuta. Kuna leo ninafuta kama hakuna kilichotokea. Kwa pilika zote zilizotokea zikajifunza. Mimi sitaki suluhu. Mke wangu, twende chumbani. Suluhu ndio chumbani. Jamani, ondokeni.
Kaka.
Kijana, ondoka.
Kaka.
Aondokeni bwana. Kitenge uje uchukue kesho.
Kaka.
Kitenge njoo uchukue kesho.
Kaka, wewe ni mwanaume.
Ah ah.
Shoga basi tusameheane. Tusemane nini na wewe? Haya mambo ni yako, wamemaliza tutadaiana mbele safari.
Shoga tumeongea hapa maneno machafu, shoga tukumbatiane basi. Shoga kweli tumeamini. Wapenda nao watu
Nisamehe mume wangu kwa yote, makosa yangu yanarudi kama wingu. Busara ulikuwa na furaha ya zamani, sasa naogopa nimepoteza yote. Nilipoteza njia nikaingia lufingo, nikakosa heshima nikaweka mzigo. Roho yangu yashindwa kuelewa, naomba unisamehe haya majeraha. Nisamehe, nisamehe tafadhali, mapenzi yetu yanahitaji lazima, tuache machungu turudi furaha. Mapenzi nisamehe, nikupe tena raha. Nilikuwa kijana asiye na mwelekeo, nikafika mbali na kuogopa penzi, lakini najua turudi furaha. Nisamehe tafadhali tena nipe nafasi, upendo wako ni mwanga wa usiku. Tafarifu hii naomba iondolea sasa, mateso hayo yamekuwa kama kisu. Ninahitaji upendo wako nirudi bora.